Tunaendelea kwamba Mwenyezi Mungu pia ameharamisha sadaqat kwa Ahlul Bait, na malengo yake hapo kwa kuharamishiwa Ahlul Bait sadaqat ipate kubakia sharaf, heshima ya nubuwa na nyumba ya Mtume, na kuinua makamu nabii, cheo chake mbele za watu, ala sair nas, kwa watu wote, kwa sababu atakuja mtu akaja na mali yake akasema hii nakupeni nyie, shamdhalilisha Mtume, rafa'ta nafsaka amama rasul. Kwa hivyo kile kinachotolewa kwa yote mwingine nimempa Mtume mimi bwana na watu wake hapa kadha kadha. Kwa hivyo anapata kujisifu na kushusha manzila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahli baiti yake. Kwa hivyo huwa adna min rasul sallallahu alaihi wasallam wa ahli baiti, anataka kurtafi, na wangelifanya wengi, kila mmoja basi naleta mali yangu yote ya Rasul nakuletea wewe, naye nakuletea. Wakati waqad rawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban fa aba, Ya bali imeambia je, niko tayari kwa dhahabu kwa ajili yako, akakataa, kama zimekuja riwaya. Kwa hivyo na pindipo angelikuwa anachukua mushrikuna wakati ule wangelipata fursa ya kusema, angekuwa domo pale jumba maneno tena kaza kusema tazama ajitia utume apate watu wamletee mapesa, kusanya mapesa. Na wenyewe mushrikina wamesema tutakupa mali, tutakupa nini, chagua mtoto wote unataka tutakuozesha, lakini wacha dini yako hii. Taban. Kwa hivyo kauli kama hii, Mwenyezi Mungu kafunga mlango kabisa ya mlango wa kuto kupata kumsingizia mtume kwa jambo baya lolote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekataza sadaqat ya Ahlul Bait kwa hikma kubwa sana. Arada fiha maslahat dinihi, Mwenyezi Mungu kataka nini? Maslaha ya dini yake na maslaha wahi wake, ndio wakafungiwa sadaka. Na taban Mwenyezi Mungu kwa upande huu kamefungua mlango mwingine kwamba wa'lamu annama ghanimtum, yale ghanima ngawira mnazipata, falillahi khumsahu walirasuli, kuna khums yake 20% kwa ajili ya Allah na mtume na masakina, imewekwa special. Kwa hivyo iko income fulani ambayo inapatikana kwa ajili ya wao na ile ya ujumla. Hakuna mmoja akasema katika mali yangu, mali ya ngawira, mali imefanywa kwa mali ya nini kwa sehemu yao wapate kula. Na ndio kwa maana pakaja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao alikuwa na ardhi fai, ni ardhi inachukuliwa bila nini, bila ya kule Khaibar walichukua ardhi ikawa sehemu inakusanywa mali. Mtume sasa anakusanya ile aya katika sura Hashr imeelezea namna gani zigawiwe akriba, watu wa jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na fuqara na masakini na nini na wengine wala. Na hapa ardhi ile baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa Abubakar Siddiq aliposhika ukhalifa akawa anaendelea kugawa kama alivyokuwa akigawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Sayyidina Ali akaambia hii ardhi ya Fadak ya wapi huko ya Khaibar, Bibi Fatma na haki kwa ajili ya kuirithi. Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu ma'ashara anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa, sisi mitume haturithiwi, kinachobakishwa ni kwa sadaka kwa watu. Akarudi Sayyidina Ali akamwambia Bi Fatma, akaja mara pili akamwambia basi tupe sisi tutagawa hivi. Akaambia la, kazi hii alikuwa akifanya Mtume ni kazi moja katika majukumu ya khalifa muslimin, na mimi siko tayari kumpa mtu yote mwingine akakosea hesabu nikawa mimi kabeba jukumu. Ninapogawa mimi mwenyewe nabeba masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo nitagawa ala akmal wajhi. Kwa hivyo nasema akakataa, riwaya zinasema hivyo. Basi akakaa miezi 6 hajamsemeza, yani Bibi Fatma hajamsemeza Abubakar, na hakukuwa ile kuingiliana sana, hata msemeze, hajamsemeza kuhusu maudhui hiyo, au sio? Lakini hakukuwa na jambo zaidi, anasema kulikuwa nafsi yake Bi Fatma kitu, na Saidina Ali mume lazima amsikize mkewe kwa kitu mpaka alipokufa. Baada ya miezi 6 baada ya kufa kwa Mtume. Sasa Bi Fatma kafariki, halafu baadaye ikawa nini ile maingiliano nini yakawa normal baina Saidina Ali. Hivi ndio riwaya zinavyosema na nukuu yale yalikuwa akisemwa, lakini kama kwamba Bibi Fatma kakasirika naye, kwa nini hajampa urithi wake? Na hadithi sahih sarih kwamba nini mitume wanachoacha Kina havirithiwi bali kwa ajili ya sadaqa. Tayib. Pia tukitoka katika aya hii tunakuja, natosha nafikiri kwa hapa, tunakuja aya 34, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Wadhkurna inaendelea tena pale pale, nimekikata kipande kukupeni sababu za kukwambieni maamrisho ya nini, narudi tena na nasaha zinaendelea. Na nyinyi wake za Mtume, wadhkurna, nakumbukeni. Wadhkurna hapa ni fi'il amr, asli ya neno dhukr au dhikr. Dhukr ni kukumbuka, wala tansina hadhihi neema, msije mkasahau hizi neema. Dhkurna ikiwa ni maana yake kukumbuka, kuremember, la tansina, msije mkasahau. Au ikiwa dhikr, itlina, zisomeni dhikr, zisome. Waqra'na alqur'ana, na msome Qur'ani, mtizame neema hizi, walhikma. Kwa hivyo dhikri hapa inakuja kama kwamba nini, ikiwa zisomeni, ikiwa zikumbukeni, ikiwa zitajeni, ikiwa wote na yote inabeba maana wadhkurna. Wadhkurna ma yutla, hapa akasema nakumbukeni yasomwayo, fi buyutikunna, majumbani mwenu, yanasomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, min, kutokana ayati llahi wal hikma, kutokana na aya za Mwenyezi Mungu ikiwa ni Qur'ani, wal hikma ikiwa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio jambo ambalo nini lililobebwa katika masala ya hikma, bimaana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ayati llahi ni aya za Qur'ani. Sasa kuna waliosema kama mmoja huyu Sheikh Adnani huyu anasema alhikma anavyoona yeye kutokana na uchambuzi wa aya za Qur'ani, alhikma ni alayat almawaidhiya, aya za kunini, za kuleta mawaidha, aya za nini, za kuonesha mawaidha. Na kwa hivyo kila aya ilikuwa zenye kuleta ahkamu zinatoka nje ya hikma, hivyo anavyoona yeye. Lakini watu wasema la, hikma almaksudi kwamba maneno yote anasema, ikiwa kuchambua Qur'ani, ikiwa kwa amri zake mtume mwenyewe, ni mambo ambayo katika hadithi za mtume ndio ni hikma. Na alafu yeye kastadili hikma maana nini? Kwamba ikiwa hukumu za Mwenyezi Mungu ahkamu, kwa hivyo ahkamu hazitaki kwamba kutumia hikma, amri fanya hichi usifanye hichi, fanya hichi usifanye hichi, au sivyo? Na hii ni amri kwa Mwenyezi Mungu. Hikma mwachie yeye Mwenyezi Mungu. Unataka kuchunguza kwa nini tunaambiwa tutawadhi kwa ajili ya usafi wa mwili, kwa ajili ya yako mwenyewe, au sio? Kwa nini tusile nguruwe? Ile mwenyewe ni amri kwa Mwenyezi Mungu, haitaki hikma yako zaidi kuliko inataka kutii. Ama hikma, mambo ya mawaidh. Na hapa dalili kachukua kwa mfano, tunaposoma katika Surat Bani Israil, unaanza aya wewe, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, wafanyia wema wazee, wakhfidh lahum janaha dhulli rahma. Alafu inakuja aya zinaendelea, aya 26, wa ati dhal qurba haqqa almiskina, utoe sadaka na wakopa jamaa na maskini na wapita njia. Halafu kisha inakuja tena wala tu'ridanna anhum ibtigha rahmati wala taj'al yadaka maghlula, usiwe bakhili, ila maghlula ila unuqik. Halafu kisha wala taqtulu auladakum khashyata imlak, msiwe watoto wenu kwa kuogopa ufakiri maskini. Halafu kisha wala taqrabu zina wa innahu kana fahisha, yani uchafu wa saa sabila, njia mbaya kupita. Wala taqtulu nafsa allati harama Allah, wala taqrabu al mali yatima, msimue mtu bure bure, na alafu msikurubie mali ya mayatima, msichukue. Haya yote yamekuja. Wa aufu lkaila, msidhulumu katika kupima. Wala takfu ma laysa laka biilmu, usikae ukataja mambo usiokuwa na ilmu nayo. Wala tamshi fil ardhi maraha, usijivune kwenda kwa wenye maringo na nini. Haya yote haya, kullu dhalika kana sayiuhu inda rabbika, yote haya ni mambo yenye kuchukiza kwa Mola. Dhalika mimma auha ilaika rabbuka min alhikma, katika miongoni mwa hikma. Kwa hivyo kachukua kastadili kwa maana hizi nasaha zote zinakuja na mawaidhi yote haya kwamba kama utatekeleza yale kuamrisha Mwenyezi Mungu basi umepata hikma. Na yule aliyepewa hikma faqad utiya Khairan kathira, kapewa khairi kubwa sana. Kwa hivyo akasema hikma ni aya za Qur'ani ambazo zinakupa mawaidha, fanya hichi usifanye hichi. Ndani yake mna siri chungu zima ya kumtengeneza na kumfinyanga mtu yule akawa muslim mu'min aliyekuwa mzuri kabisa, mwenye kustahiki daraja ya juu kubwa kabisa ya imani. Kwa hivyo hapa, kwa hivyo akasema hii ni hikma. Ama ayatullah, aya za Mwenyezi Mungu, zile albarahin, proof na uthibitisho zenye kutilia nguvu maneno ya Mtume saa sallam, yenye kusidikisha utume wake na risala yake. Kwa hivyo hii ni ayatullah, aya dalili za kuonesha na kuthibitisha utume wake. Lakini ayatullah kwa wengi wanasema kwamba nini, ni aya za Qur'an. Wadhkurna nini? Aya 34, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi alhikma inna Allaha kana latifan khabira, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo ya siri na mwenye habari zote ya dhahiri na kwa dhahiri. Hapa lutfi kuna maana mbili, kuna latifa ni upole na kuna latifa kwa ajili ya mambo yaliyofichika kabisa, yaliyofichika kabisa. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir. Al-latif mwenye kujua ya ndani kabisa, alikuwa hata chini ya ardhi, alikuwa juu ya fauka saba samawati, alikuwa wapi. In takum mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi ardi yati bi Allah. Allah latif khabir. Na latif ya pili kuna unakwenda is opposed to khabir. Khabir mwenye habari zote za mambo yote mnaona makubwa makubwa nini Mwenyezi Mungu. Lakini lutfu ukichukua bimaana latifan, kwa upole wake, kwa ilmu yake ya ndani kabisa, ukiwa hivyo hivi, idh ikhtarakunna lirasuli lkarim, amekuchagueni nyie kwa ajili ya mpenzi wake Mtume, mkawa ndo wake zake. Latifa, au sio? Au akasema dha lutf lakunna, kakufanyia lutfu upole kwenu nyinyi, idh jaala kunna fi albuyut an-nubuwa, katika nyumba za Mtume sasa. Na akasema khabira, khabiran bikunna, anajua habari zenu zote, ndio kwa maana akakuchagueni kuwa ni wake za Mtume. Subhanallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين المهتدين رب العالمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.